Akanipatia first camera vile alikuwa ameniamini na ananijua mpaka ninapoishi, akaniambia mimi nakupa buibui zangu, lakini ukikimbia nitakupata mpaka kwenu. Nikapewa buibui zangu za kwanza, nilienda nazo Ukunda. Kulikuwa na customer anataka buibui mbili, so nilipozipata nikamwambia mimi nitakufanyia free delivery. Nikapelekea Ukunda, badala kwenda na mbili nikaenda na 15 pieces. So alichagua zake, badala ya mbili alichukua tatu, akaita majirani wakachukua zile buibui zikaisha. So nikawa na profit siku ile ile plus capital. Nikarudi kule kule siku hiyo hiyo, nikamwambia mimi nimemaliza, sasa hivi ni saa 10, nataka buibui zingine, kesho ni Sunday, niamkie njia ya Kwale. Akanipa buibui zingine, nikamkia njia ya Kwale. So nilifanya selection for about 6 months, eh. Sasa nikawa nimeshika customers wale wakubwa wakubwa, watu ambao tulianza nao safari, kina Mishi Mayombe walikuwa wanavaa hizo buibui zangu, kina Mwanakombo Mwangao, vile Tajimini Mwanaharusi Mwafrika, watu wakubwa wakubwa, some of my sisters, my cousins ambao wanaenda kazi, una imani ikawa iko juu, iko juu. Sasa sikiliza mtumba ulivyonifanya. My first bale. Sasa nimeamua nakata bale. Nikamobilize watu kabisa, kesho nakata bales pale kwetu. Haya, kona mbaya nakata bales, kona mbaya nakata bales. Nikaenda kuchukua bales. Yule kijana alikuwa akiniuzia wholesale ndio nilimtuma bale. Akaenda akachukulia bale, akaniambia, lakini ujue bale ni bahati nasibu. Kuna kupata na kupatikana. Are you ready? Nikamwambia yes. Nikapeana 32,000. 32,000. Akaenda akachukua bale, akaniletea. Nikafungua bale around saa 2:30 asubuhi. Allahu Akbar. Nilipofungua bale nilipata 70 clean camera. Yaani bale nzima yote ilikuwa imepangwa vizuri, nikapata kamera zote. So nilifanya sales kufikia jioni, I had like 50 60,000 with my first bale. Nikasema hii sasa ndio biashara, ndio biashara. Nikasahau kama kuna kupata na kukosa. Nikala mali, nikaweka, nikala nini profit, nikaweka nini mali 30,000 tena za mali. Nikampatia kijana. Second day, nililazwa hospitali siku 3. Nilifungua ikatoka matambara yote. Yote matambara, sikuuza hata piece moja. Hata piece moja sikuuza. So ilikuwa ni my sisters wananiambia hii biashara sasa vile umeanguka hivi itakuwa funga hii biashara. Nikafunga biashara for 2 weeks. So ikaniambia hapana, mimi lazima nipambane. Nikaamka tena. Nikafanya uchunguzi mpaka nikajua yule kijana niliyompa pesa zangu 32,000 akanitafutie bei grade 1, alienda akanitafutia grade 3 ya shilingi 9,000. Nikasema sawa, simuulizi. Nikaingia kwenye godowns, nikaenda moja baada ya nyingine mpaka nikapata pale watu wanachukua grade 1. Nikaanzia pale kuchukua grade 1. Nikauza online, nikauza online, nikauza online, nikaona ni vizuri nikifungua duka. Nikafungua duka langu 2020. Nikafungua duka langu Kona Mbaya, nikaita Maisha, mamake Aisha. Nikauzia pale. Baadaye nikaanza soko, nikaanza kuzunguka soko. Nikaona biashara ya soko inafanya zaidi ya dukani, lakini at the same time dukani lazima kuwe na mtu. So nikaajiri msichana dukani, nikaendelea kuzunguka soko, nikawa mama soko sasa. Nimekuwa mama soko muda wote huo mpaka baadaye customers wangu wa Ukunda wakawa wanalalamika, siku hizi huleti tena, siku hizi hufanyi hivi, hufanyi. So nikafungua branch Ukunda. Kufika pale Higa Store, between Higa Store and Nuru Plaza, ile building ya ghorofa, katikati kuna milango mitatu, mlango wa katikati umeandikwa Maisha Trends and Fashions. Ule ni mlango wangu wa biashara. So nika employ another msichana kule. Mlango wa Likoni nikatafuta jinsi ya biashara, siwezi kufanya biashara moja. Nikaona afadhali niweke na M-Pesa pale. Nikaweka na M-Pesa. Corona ikaja sasa.
Corona ikaja, hakuna bales zinaingia. Wakati wa corona hakukuwa na bales ambazo zinaingia. So ilikuwa ni utafute alternative, utafanyaje bila hivyo biashara itakufa. Nikaanza kuuza vitu online, viatu, handbags, nini nini, ili ile pesa ibaki pale mpaka wakati biashara itakaporudi sawa. Nikapata supplier Tanzania, nikaenda na yeye like mwezi, akanichapa, akatuma pesa, akanitumia simu, akaniblock, siwezi kumtafuta. Nikafunga safari mimi mwenyewe, nikatafuta pesa, nikacheza chama, nikapata pesa 60,000, nikafunga safari hapa mpaka Tanzania kwenda kutafuta supplier, nilitumia 15,000. Nilipofika kule, my aim sikuwa naenda kumtafuta yeye, nilikuwa naenda kutafuta direct suppliers wa yale maduka. Nilienda Tanzania nikazunguka, nikakaa kule for a week. Nikatafuta supplier wa viatu, nikatafuta supplier wa handbag, nikatafuta supplier wa madera, nguo za wanaume, viatu, saa, kila kitu. Nikarudi wapi? Kenya, nikijua kule kuna mtu. So kitu nilifanya rahisi ili asiniibie, kuna kazi na naishi Tanzania. Nikapatia hiyo kazi, nikamwambia nitakulipa monthly. Kazi yako wewe, nikitaka kitu duka fulani, nenda ukachukua ulete hapa kwako. Kesho nikitaka handbag mbili pale, nenda ukachukua ulete hapa, mpaka nikikwambia nataka mzigo nitumie mzigo wangu. Na hivyo ndo nafanya naye kutoka kwa wakati wa corona mpaka sasa. Baada ya corona watu walirudi kazi. Mimi ni mwalimu, kumbuka. Watu walirudi kazi. Sikuona umuhimu tena wa kurudi kazini. Mimi niliresign. Nikamwambia director, tafuta mwalimu mwingine wa chekechea, mimi sirudi kazini. Akaniambia umefikiria vizuri? Nikamwambia sana. Nimefikiria mpaka nimefika mwisho. Sasa wakati wa corona wa mwaka mmoja, sasa hiyo nacheza chama cha 10,000, nacheza chama cha daily 1000, nacheza chama cha 500 kila wiki. Shule kule nalipa shilingi 12,000 plus nalipa rent. Unajua maisha yakianza kubadilika na wewe pia unabadilika. Kwani nani anataka kuishi kwenye single room? Hakuna mwenye anataka kuishi single room. Matatizo ndio yanafanya unaishi kwenye single room. So corona ilipoisha mimi nilikuwa nimeshift kwa self. So I was paying 7,000. Na ni hiyo biashara. 7,000 kwenye salary yangu nikitoa sasa imebaki 3,000. Niko na msichana wa kazi nyumbani kwa sababu niko na maid. Niko na msichana dukani, niko na msichana Ukunda, niko na vijana wawili wa soko. So hao wote wanategemea nani? Mimi. Nikasema nikirudi kazini sitaweza. So niling'ang'ania biashara online plus buibui. Sasa kumefunguka sasa. Nikarudi buibui, online buibui, online buibui, online mpaka pale nilipofika sasa hivi. So kwa sasa last year February kutoka kazi za county nika apply. Kwa bahati nzuri riziki ilikuwa bado ipo, nikachukuliwa, nikapata kazi. So still bado naenda kazini, lakini msichana wa Likoni bado yuko kazini, wavulana wawili wa sokoni bado wako sokoni, na kule Ukunda duka yangu bado inaendelea. Tumesema biashara tumeanza na pesa ngapi? 2,000. Biashara nimeanza na 2,000. So hata wewe unaweza biashara na 2,000, lakini uwe mjinga, kwa sababu unachoka. Wale ambao wananijua na wako na contact zangu, mimi na post nini kila siku? Na post nini kwa status zangu? Madera, mabuibui, yani I have thousand status. Status zangu kwanza ukiona uone nini 1 2 3, unaona line. A straight line. Na post. Naweka more than 500 posts per day. So na import mzigo twice a week right now. Twice a week. Mzigo ambao not less than 100K. Kwenye 100K mimi hata nikipata 5,000 sitashukuru. Haya. Kuna hizi tabia za vyama ambazo huwa mnaziona mtandaoni mnabandika. Chama cha bedsheet, chama cha curtains, chama cha vyombo, chama cha buibui, chama cha nini. Hizo zote ukichukua simu yako ukitype maisha itakuja. Maisha abayas, maisha bedsheets, maisha curtains, maisha nini. Kila kwenye chama kuna target ambayo nimeweka. Let's say leso. Leso sasa hii kuna watu 25 kwa hiyo chama. Wanatoa kila Wednesday 660. 660. Pale mimi napata pesa ya transaction plus fare ya kwenda mtu kule Alafu nabaki na 100 kwa kila mtu. So kila Wednesday napata 2500. Haya, tukienda kwa abayas. Abayas inachezwa wiki, kwa wiki ni 500, watu wako 20. So natoa watu wa mtu mmoja kila wiki. So kila wiki kuna like 3000 profits. Hiyo ni abayas, naweka kando. Tunaenda kwa curtains. Curtain moja nainunua 600, mimi nauzia 700. So I have 100 kila wiki, watu 20, that is 2000, naweka kando. Chama cha handbag hivyo hivyo. So ukipiga total unapata like 10,000 kila wiki ya vyama apart from sales za sokoni na za online. Hiyo sio biashara. Hiyo sio biashara jamani. Tumeanzia wapi tumesema? 2000 lakini kutoka. 2000 lakini kutoka kuna maisha totals, hiyo inaranua na mtu mwingine tofauti. Yule msichana mwenye yuko Ukunda ndo nilifungulia hiyo group ya nguo za watoto. Nguo za watoto. Nikamwambia sitaki pesa nyingi, nipatie 3000. Sitaki kujua unauza nini. Nataka tu 3000 kila lini? Friday. Nikaform chama cha 3000 kila Friday. Watu wakaingia pale. So kila Friday mimi napata pesa ngapi? 3000. Creativity. Creativity. Ukisema kuna corona, kazi haiwezi, tafuta kazi nyingine. Yaani kila siku tuna hustle, kila siku lazima uje na mbinu mpya. Wale wanajua Facebook, mimi hakuna. Mimi ukiniona siku post siku mbili Facebook, nitafute na umwa. Mimi hakuna siku si post. 5 am asubuhi. Ukiingia kila siku online 5 am utanipata niko online. Na hata sasa ukiangalia utanipata niko online, message zinaingia. 5 am. Nikiswali nikimaliza nafanya oda zangu za siku. Na pile oda zote, natumia supplier, unafanya kazi. Si mimi ni mwalimu, lazima niwahi kazi. Kwa hiyo saa 12 kamili natoka Likoni, Mtongwe kule, naja mpaka Kombani kazini. Nafanya kazi mpaka lunch hours, watoto si wametoka. Naandika kama ni schemes, kama ni nini za kesho naandika namaliza. Saa 9 kamili naingilia kazi yangu ya online. Message zote zinajibiwa kuanzia saa 9 mpaka saa 10, saa 10 kuendelea hivyo. Usiku nalala saa 5, kila siku usiku nalala saa 5. You work, eh? Unafanya kazi bila kuchoka, yaani unajituma. Unaishi simple life. Siku hizi wanasema hakikisha hawakuelewi. Hawakuelewi, naishi simple life. Wakikuona njiani umevaa champani yako vile vile. They don't know what you earn. But soko is the best. Unaenda sokoni. Esther Hamza, soko ni mbaya?
Nzuri sana.
Si madamu ameenda soko? Si nimementa akaenda soko. Akawa anauza vizuri wakati wa corona akiwa nyumbani. Soko ni nzuri. Yule mama soko unayemwona anauza nguo za mtumba. Hujui anapata nini? But bale moja ya nguo ya mtumba anaikata, alinunua 25,000, anaiuza soko tatu. Kwenye hizo soko tatu ameregesha 25,000 plus 3,000 profit. Niambie kwa wiki anaenda soko ngapi? Huyu mtu anaweza hata kuweka kwa akaunti yake 20,000 every week. Ukimwona anakaa tu machokora, kwa sababu kwani sokoni tuna apply makeup? Hatuna makeup. Tunaenda sokoni ukiwa very natural. Communication na wateja, unakuwa mjinga. Unamwambia tu nakufanyia free delivery. Lakini ukifika kule, kwani ni free? Sio free, unajua cha unataka. Mimi ni mwanamke, labda umri wangu bado ni mdogo, lakini ukiniona